Na ni kulalamika tu, kulalamika tu. For one, you must ask yourself, kama ulifanya literature, wasanii wanaitangwa ni kioo ya jamii, politicians ni kioo ya jamii, preachers ni kioo ya jamii. I don't wanna see mwenye anawaleta hapa mna complain kutoka asubuhi mpaka jioni, His Excellency William Ruto. Mi naona wewe, when I see Ruto I see a normal Kenyan. When I see Ruto I see an average Kenyan. A Kenyan mwenye ni mkora, a greedy person, mtu wa gushi, a person who can overtalk, over promising. Huyo ndio Mkenya. So mimi nikiona hapa tunalalamika na hawa wanasiasa, I see you. In fact, hata Nairobi kaa karibu na mtu hujui, consider him as a thief. Huyo ni mwizi, ni venye hajakuibia. Hata mtu akikwamba sina fare, kitu ya kwanza anaulizanga ni fare hauna ama ni juu, that's our nature. So when I see you people mnaanza kuingilia wanasiasa, I see you. Lazima tukubaliane. Saa hii mna sasa mnateta kuhusu wanasiasa. Si wametuma hapa kikosi yote inapangana, hata mimi sijui. Huyu mama hata hatumjui. Mimi sijaisikia ashaikuwa kwa public service gani? What is her track record? Mimi hata simjui. So mimi nikisema ya kwamba wananchi wenyewe lazima mchange. Hii euphoria. Sasa euphoria yenye iko hapa ni ya someone must go. Yaani euphoria manifesto ya kila mtu ni kuattack mwenye kwa ofisi ndio upate mileage. My friend, kama unalipwa ni sawa, but bunge ya wananchi saa ingine inaongeanga issue. Na mimi nimefurahia hapa kuna Gen Z amesema na namuunga mkono sana. We must be very, very creative. Tumeona kwa streets zimekuwa overrun by politicians, paid activists na wengine wametajwa hapa activists for hire. Mtu analipwa anakuja pale anakutumia. So we must be very creative on going way forward. Kuna mtu amesema the streets are no longer fashionable, na nimekubaliana na huyu kijana. Nikashangaa huyu kijana anasema nini. Kuna kitu amesema na mimi nataka Gen Z pia wasikie. The streets are no longer fashionable when pushing your agenda. You can be more creative. Kila saa tunasemanga America, hiyo ndio tuna copy sijui Europe. Si lazima tuende kwa street. You can camp somewhere. You can camp in Uhuru Park. You can even camp here until your irreducible minimums they are met. Na mimi nataka kushukuru sana idara ya polisi venye ilifanya. Jamaa mwenye alishoot jamaa mask pale aliweza kushikwa within the time limits of the law. Hiyo kitu ikawa ni mzuri, tunasema ni mzuri. Juu kuna wakati tulikuwa tunalalamika hata mtu mwenye amefanya makosa ashikwe. So mimi huyo jamaa kushikwa nimefurahia sana. Mimi kama Gen Z mwenye I'm against police brutality, I'm very ready na support hiyo kitu. Kitu ya pili, unajua social media saa ingine inakosea. Hii TikTok likes na Twitter inaweza haribu nchi. Ya kwamba sasa hivi tuna gazeti a certain day ni kama sasa nchi itakuja kusimama. Hapana. Hiyo ni memorial service. That's a memorial service. Unajua kuna tofauti ya vitu mingi sana. Kuna tofauti ya demonstrating, nini boycotting na picketing. So ni gani? Na kuna protesting. Ni gani tafadhali June 25? Are we protesting? Are we holding a memorial? What are we doing? Sababu tuko na nchi ya kuprotect members. Members, let not the euphoria of TikTok na social media iharibu nchi. Hata juzi naonanga wengine wana provoke polisi ya kwamba yenyewe kuna polisi very rogue, very rogue na they deserve to be in jail. Lakini kuna wengine unaona huyu ana provoke. Hii nchi mnasema ati tunaangalia nchi zingine zimeendelea kama America. My friend, ukaribiangi polisi 2 meters. Muulize. So tusicondemn watu. Then kuna hii trend mimi naona. Kenyans are very jovial people. Hapa tumekusanyika kila mtu wa kabila kila tofauti. Na hata ukiingia kwa mabaa, Wakenya wananunulianga pombe hata hutaki kujua jina yake ya pili. Ama mapolisi pia saa ingine tunalewanga nao. Hapa River Road unapata anatongoza. Kenyans are very jovial. Tusipaint a particular community as ya kwamba ndio wauaji. Juzi kuna tweet iliendea. Huyo jamaa ati ameshoot mtu, anasemeka ni Nandi Hills na ni Mnandi, ni Mkale. Kuchunguza hata ni Mluya. So bana wa Kenya tukue very careful when fighting one another na tusitumike. Tafadhali tusitumike. Na wacha niwaambie. Unaona hii polisi tuna condemn in blanket way. My friend, kwa TikTok mnasema ati heri jeshi nyinyi. Ati sijui heri jeshi. My friend, you are either drunk, over ambitious ama una hallucinate. Ukisema heri jeshi, wewe hujui chenye unasema. My friend, military does not operate with your constitution. Mimi hapa nilikuwa kwa street, wacha niwaambie jana. Na mimi vitu niliona, Nikaokota live bullets. Kama imeandikwa KDF. Hii nakwambia aje? Hii jeshi mnasema ati heri jeshi. Wewe uko kwa TikTok. Na hata curfew ya corona hukuvumilia. Curfew ya corona hawa watu wengine walikuwa wanapanga uji ya form 4. Hawa wanasema ati heri jeshi. Na nyinyi wazee mnakaa mnashangilia tu vitu. Bro, bro. Jeshi ikae kwa kambi. Na unajua kuna order Duale alileta akasema jeshi constitutionally wako kwa street. Na hiyo kitu haijarudishwa. Naye hapa unasema ati heri jeshi. My friend, hii nchi tunaiprotect na your naivety will not cost us. Lazima tukuambie ukweli na uongo. Your naivety will not cost this country. Ya kwamba unachochewa vitu unasema hujui. My friend, unasema jeshi ichukue. Huyu Traore tuna shida hapa tukiimba hapa. Huko hakunanga Traore must go. Wewe fanya utafiti yako. Huyu Traore mnasema hakuna kikao kama hii. Hii unasema ati Traore Traore. Bro, the democracy there is nyinyi. Tusicheze na nchi kama ati ni TikTok. So kama June 25 tunaenda pale, we must differentiate whether we are demonstrating, we are protesting, or we are picketing, or we are holding a memorial. So mimi nimeona speaker amefika hapa, wacha nimalizie nikisema sasa ya siasa tafadhali Mr. Speaker. Kuna kitu inafanyika. Kitu inaitangwa housing. Lakini mimi kama Gen Z lazima nijiulize. Is the housing project a good idea? Yes, it is. Is it serving the purpose? The purpose it is? No, it is not serving the purpose. Inaweza kuwa iko na manipulation. Is there sabotage about housing? Yes. Hebu angalia hii housing. Juzi Nairobi ilikuwa ina grow hivi. Lakini saa hii Nairobi inaenda hivi. So hii housing ikijengwa, nani ana lose biashara? Lazima mchanuke. Kuna mabroka wa 50 by 100. Sasa hii hataki nyumba zijengwe. Zikijengwa ana lose biashara. Landlord hataki nyumba zikuwe mingi ndio bei ya nyumba ishuke. So as you criticize some things, sometimes ujue hii sabotage inaweza kuwa inatoka wapi. Juu saa hii one bedroom yenye naishi kulingana na hii rent tribunal, Mr. Speaker, it is not worth what you are paying. It is not worth what you are paying. Lakini wewe hauoni hivyo. Walikuwa wanataka bado tuendelee kuexpand hivi, kugawanyisha Kenya 50 by 100, maguta maguta, maguta maguta, but when housing is being implemented, as long as it might be, hawataki. Lazima mjiulize. Lazima mjiulize. Kuna watu wanaona hiyo housing, anaona shamba hatauza. Na nyinyi tunaingia kwa when your objective unaambia sijui wewe ufikiri. Tafadhali my friend, nikimalizia June 25th, it should be distinguished whether it's a protest or a vigil.
Read the letter.
Sawa sawa.
Letter and read it.
I will read it, I will read it, but tafadhali msitumike. I know it's a vigil, but hapo mnakuanga mnajificha behind the law. We know how people hide behind the law.
Swali lingine, Mr. Speaker, kwa sababu yeye ameongelea mambo ya nyumba, anatetea mambo ya nyumba sana.
Yeah.
We want you to tell us why the government is using free land, public land, deducting people money and then selling houses to people again.
Haelewaki.